Hadi sasa hivi ni zaidi ya masaa 48 tangu ya Ali Kiba pamoja na Bi Amina waanze kurushiana maneno kupitia Instagram. Ilikuwa ni siku ya juzi, na watu wengi walishangazwa sana kwa Bi Amina kuongea lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Instagram. Aliandika vitu vingi sana kwa lugha ya Kiswahili, lakini chanzo ilikuwa ni Ali Kiba pamoja na Niffer kuposti video mbalimbali, na zile video kwa kweli kabisa kwa moyo wa binadamu. Hata ungekuwa Bi Amina na wewe pia ungechukia na kuandika maneno kama yale ambayo Bi Amina aliweza kuandika siku ya juzi. Bi Amina alikuwa anahitaji talaka kutoka kwa Ali Kiba na akasema kwamba fanya juu chini, Ali Kiba uweze ukatoa talaka yangu na niweze nikaendelea na maisha yangu ya uhuru na mimi. Haya ni maneno ambayo Bi Amina aliweza kuongea mwenyewe kwa mdomo wake, na akasema kwamba katika kitu ambacho amejitahidi sana, alikuwa anajitahidi sana kuficha kwa Watanzania kwamba yeye pamoja na Ali Kiba wameachana, lakini kiukweli yeye pamoja na Ali Kiba walikuwa wameachana muda mrefu sana. Lakini tu cha kushangaza, Ali Kiba alikuwa anazingua kutoa talaka na vitu kama hivyo, na sasa hivi Bi Amina yuko serious kabisa katika maandalizi ya ndoa na kusonga mbele yeye pamoja na mwanaume mwingine ambaye atampata siku za mbeleni. Lakini yeye na Ali Kiba amesema hahitaji tena kuwa na mahusiano na Ali Kiba na anahitaji talaka. Yoyote ni baada tu ya kukutana na video mbalimbali za Niffer pamoja na Ali Kiba wakiwa wanajidai kwamba wao ni wapenzi. Hili ni jambo kiukweli kabisa kimaisha ya kawaida, hata wewe, hata kwa mfano leo hii ingekutokea wewe lazima ungeumia. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Ali Kiba amekifanya. Ali Kiba pia alimjibu Bi Amina na nini, lakini leo hii Ali Kiba huenda aliumia sana yale maneno ambayo Bi Amina aliweza kuongea siku ile na vitendo mbalimbali ambavyo Bi Amina alivifanya baada tu ya Ali Kiba pamoja na Bi Amina kurushiana maneno. Sasa leo hii Ali Kiba kupitia akaunti yake ya Instagram ameamua kufanya hili jambo, na watu wengi wanasema imekuwaje Ali Kiba amebadilika namna hii, na moja kwa moja ameingia studio, na alivyoingia studio Ali Kiba ni kama anaimba wimbo, na wimbo huu ni special kabisa kwa Bi Amina. Wimbo ambao Ali Kiba ameonekana anaimba ni wimbo wa maumivu sana, ni wimbo ambao kiukweli kabisa kwa ile intro tu ambayo Ali Kiba ametupatia utaweza ukakutoa machozi. Na wimbo huu Ali Kiba ameuimba baada tu ya kusemekana kwamba kuachana na mpenzi wake huyo Bi Amina ambaye kindoa walidumu sana kuanzia mwaka 2018 pale 2019 Bi Amina pamoja na Ali Kiba walifunga ndoa, lakini sasa hivi ndoa yao imekufa tena na hakuna maelewano kati ya Bi Amina pamoja na Ali Kiba. Hivyo Ali Kiba leo hii na moja kwa moja leo tunakutana na video ambayo inamuonyesha Ali Kiba akiwa studio na anaimba kwa hisia kabisa. Watu wengi wanahisi kwamba pengine Ali Kiba anaimba wimbo kwa ajili ya kuachwa na anaimba wimbo kwa ajili ya Bi Amina ambaye amemwacha. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana, lakini hapo chini tukutane kwa pamoja, na kama utaweza kutoa ushauri wowote kwa Ali Kiba pamoja na mkewe, ni vitu gani ambavyo unahisi Ali Kiba apunguze au aongeze, ili kama yuko tayari kuingia katika mahusiano na huyu mwanamke basi wasameheane na waanze upya kabisa. Kwa Ali Kiba kupunguza baadhi ya vitu pamoja na mkewe pia kupunguza baadhi ya vitu ili waweze kulea watoto wao vizuri na kudumu muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi. Basi nikushukuru sana, hapo chini andika komenti yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa. Asante.
Oh, oh, oh yeah. So much, so much. Oh, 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 oh yeah. So much, so much. Oh.
Oh, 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 yeah. So, so much. Oh, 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 yeah. So much, so much. Oh, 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 yeah. So much, so much.